Gavana wa jimbo la New York nchini Marekani, Andrew Cuomo, alipanda treni ya umma kuelekea Midtown Manhattan, mahala ambako huwa anakwenda kuongea na waandishi wa habari kila siku kuhusu virusi vya korona ndani ya jiji ambalo liliathiriwa vibaya sana na janga la COVID-19. Lakini Gavana Cuomo aliwaeleza wakazi wa New York wawe makini na kuhakikisha wanatumia vitakasa mikono na kuvaa barakoa, huku akionya kwamba chanjo ya virusi vya korona bado ipo mbali kupatikana.
Tunaweza kupima ongezeko la virusi. Iwapo tunadhibiti hilo, tunaweza kufanya shughuli nyingine.
Kwingineko duniani, ofisi, migahawa na maduka ya vyakula yamefunguliwa tena huko Indonesia baada ya kufungwa miezi miwili, wakati kesi zinaendelea kuongezeka kwa asilimia 50 pekee ya wafanyakazi na wateja wake. Na katika maeneo huko India, nyumba za ibada, hoteli, maduka ya jumla na mipaka ya nchi imefunguliwa baada ya kulegezwa masharti ya takriban wiki 10, hata wakati ambapo nchi hiyo inaendelea kuripoti ongezeko la kesi za COVID-19. Mmiliki wa jengo moja lenye maduka mengi ya biashara, Arjun Gehlot, haogopi kuongezeka kwa kesi za virusi vya korona. Anasema viwanda vya rejareja vinafanya kazi kwa bidii kurudi katika mazingira ya kawaida.
Nadhani tahadhari ambayo tunaichukua inawapa wateja faraja katika fikra zao baada ya kuona kazi yote hii tunayoifanya.
Nchini Mexico, baadhi ya wakazi wanasema wanachanganyikiwa na hawaelewi la kufanya kutokana na kile wanachosema ujumbe tofauti kutoka kwa maafisa wa nchi hiyo.
Desafortunadamente estamos viendo en los noticieros.
Kwa bahati mbaya, tunaona kwenye taarifa za habari kwamba vifo na virusi bado vinaongezeka, na kwa upande mwingine wanatueleza kwamba wanaondoa masharti ya dharura.
Biashara katika eneo lenye harakati nyingi huko Mexico City zimefunguliwa tena zaidi ya wiki mbili zilizopita na Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador hivi karibuni alifanya ziara katika maeneo kadhaa kusini mwa Mexico. Spain, nchi ambayo inataabika katika moja ya mataifa yaliyoathiriwa vibaya sana na janga la COVID-19 duniani, biashara zimeanza polepole kufunguliwa tena.
De momento tranquilo.
Kwa wakati huu tunaichukulia hali kiurahisi na shwari. Hilo ndiyo muhimu.
Na huko Afrika, baada ya shughuli mbalimbali kufungwa kwa zaidi ya miezi miwili, sekta ya utalii ina lengo la kuirejesha Tunisia katika hali ya kawaida. Serikali huko inaziruhusu hoteli kufunguliwa tena na kuweka masharti makali juu ya afya.
On espère avoir des
Tuna matumaini ya kupata wateja kutoka mataifa mbalimbali ili tuweze kuanza tena biashara.
Lakini wengine wanasema wana wasiwasi kwamba baadhi ya watalii watakuwa wanatoka nchi ambazo ziliathiriwa vibaya sana na virusi vya korona na kuongeza hatari kwenye maisha ya raia wao wenyewe.
Basi tukiendelea na suala hili la kufungua shughuli za kawaida, idhaa ya Kifaransa katika Sauti ya Amerika imezungumza na Constantine Chienku, daktari wa watoto na pia mwanzilishi wa kituo cha afya cha Healing Hands Medical Center kilichopo Virginia hapa Marekani, na kumuuliza juu ya baadhi ya mataifa ya Afrika yaliyoamua kulegeza masharti ya COVID-19, na hivi ndivyo alivyosema.
This disease is not about to end. Actually, we have prolonged the disease by the decisions we have made. There is no medical reason at this time to stop the lockdown or confinement.
Ugonjwa huu hauko mbioni kuondoka. Tumefanya mambo kuwa mabaya kwa sababu ya hatua tulizochukua.
The reason why these measures were taken away is because of political and economic reasons.
Hakuna sababu za kiafya za kufungua shughuli za kibiashara. Sababu zilizopelekea hatua hizo ni za kisiasa na kiuchumi.
We have seen lockdowns on shops, on enterprises, and no money coming in for the business owners.
Tumeona hakuna pesa zinaingia kwa wafanyabiashara na wamelalamika kwa wanasiasa ili wafunguliwe biashara. Kwa kweli sisi madaktari tunajisikia vibaya kwa sababu tunaona baadhi ya majimbo yana maambukizi makubwa sana.
And these business owners have put some pressure on politicians who have seen their fortunes disappear because of the down.
Kwa hivyo hili swala ni gumu bado.